Yale yapo kama bunduki ya askari, mbele chuma, nyuma mbao. Kwanza wale matoto tuliwaambia kwamba mchezo huu wa leo tarehe 25 kama singekuja wangekuwa wanatuogopa, kama angeleta timu kwamba angekuwa hawana nani, hawana nini, hawana nini, hawana nini, sio wanasemaje wahenga hapa, nakwambia wasingekuja wasingekuwa wangekuwa wametuogopa. Sio wanasemaje, ngoja niendelee kwanza. Kwa hiyo madam sasa wamesha posti, wanasema nakuja, na mimi nasema naam, karibu kiumeni. Na sisi wananchi tulikuwa tumejiandaa kwamba tunakuja kuwakarabati, tunakuja kuwauliza tarehe 8 kwa nini ulijificha, tarehe 15 ile tarehe ulotaja cha kubanga cha kubanga tulikuwa tuitambui. Leo tarehe 25 ni muda mwafaka wa kwenda kutangaza ndoo, maana ligi kuu Tanzania bara imeshaisha. Leo ni siku ya kwenda kutangaza kombe la Golden Leaf. Na uzuri kwamba nimesikiliza vizuri sana bodi ya ligi. Wanasema kwamba kombe litakuwa uwanjani, anayemnyoa mwenzie kwamba anakwenda kuchukua nini ndoo. Na usiombe Yanga kombe lipo uwanjani. Ndako utamtafuta ubaya. Kwa tuambia hawa watoto michezo imeshaisha, na siku zote wanakwambia mtoto mleavyo na ndio akuavyo, na huruma sio malezi. Wamelilea sana. Sasa mtoto wa Mudi huyu hapo, unaona fimbo hii? Fimbo naambia watoto wa Mudi watake asitake leo, hata kwa bakora wangecheza, kwa sababu hivyo angalia, Wizara ya Michezo imetumia gharama kubwa sana kuwaleta waamuzi kutoka Misri. Kwa hiyo sasa tuambie hawa watoto wa Mudi kwamba mechi hii leo lazima ipigwe, na marefari wa kibongo wameondolewa kwenye mchezo huu wa leo. Mtoto Mudi hata kama asingetokea, mwamuzi leo alikuwa anaingia uwanjani anakwenda kupiga tu pale. Kifilimbi changu alikuwa anakwenda kuingia tu pale uwanjani. Yaani leo hata wasinge kuja leo ngome ilikuwa inakwenda kuisha, kwamba utata ungekuwa, lakini madam anakuja, nimefurahi sana. Lete Debora, lete Mpanzu, lazima wafe, itakufa jitu. Kwenye mechi zangu mbili za mwisho nimedondosha Kosovo la mwana, watu wamekula tano tano. Sasa zile tano naona za mtoto wa Mudi na mwenyewe zinakwenda kumuhusu. Mechi mbili alizocheza yeye, amecheza na wale timu walizojifia, wanashindwa hata kupiga cheza kwenye msimamo wa ligi. Lete Debora, lete Mpanzu, wana Yanga njoo tuchukue kombe, tukachukue kombe. Alafu watu wanakuwa wanajiuliza mbona vikombe vingi hivi? Vikombe hivi ndio vya watoto wa Mudi. Ligi kuu bebi, mtoto wa Mudi msimu huu makombe yake haya. Unaona makombe haya? Ndio makombe yake. Kombe la Golden Leaf mtoto wa Mudi ya bibi, makombe ya Golden Leaf na beba mimi. Mtoto wa Mudi labda abebe ujauzito, lakini sio makombe. Huyu mtoto huyu atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe. Timu mbovu ile, angalau mechi zangu mbili. Yeye mwenyewe mechi mbili goli 10, yeye mwenyewe ogopi. Tena timu ambazo zinapiga chapa kwenye msimamo wa ligi. Wale Ken Gold wala wapiga hata chapa, wale Kagera wapiga hata chapa. Alafu anakuja kuniambia namuogopa Mpanzu, lete Mpanzu nimuonyeshe kazi. Jana Wamegomea hadi dabi hii nani hadi press jana.
Naam kabisa.
Mlete mtoto wa Mudi kudadeki.
Naam, huyu ni komando Yanga akijinasibu katika kamera za Sanga Media TZ. Asante sana.